Gilly Bonny Online TV.
Katika tume makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Asheri Thomas, kama unanipata vyema, nikupatie wakati huu upate kuzungumza ya uchaguzi mkuu. Tume ndio wakiwa wanachochea moto jikoni, na wao mamlaka yao ni kusimamia uchaguzi huu kuhakikisha kwamba wanaifikisha Tanzania katika pwani salama baada ya uchaguzi. Asheri.
Nam, asante sana Esero Mafuru kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam, ukituongozea vyema matangazo ya Aridhio wakati huu kutoka kwenye jengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi Njedengwa, pembezoni kidogo mwa jiji la Dodoma. Hapa tuko na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera Charles kutupa tathmini ya namna mchakato wa urejeshaji wa fomu kwa wagombea wa nafasi ya urais, lakini vile vile makamu wa rais kwenye uchaguzi mkuu, namna mchakato huo ulivyokwenda, lakini na wao namna ambavyo wamefanya zoezi la uteuzi kwa wagombea hawa. Karibu sana kwenye Aridhio, Dr. Mahera na Charles.
Asante sana.
Na pengine mpitishe mtazamaji kwenye tathmini fupi kabisa namna ambavyo mambo yamesonga kwenye zoezi la siku ya leo
Zoezi la leo limeanza saa 3 kamili. Tulianza na Chama cha Mapinduzi kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa kiti cha urais na makamu wa rais kuleta fomu zao, wakifuatiwa na AAFP na baadaye kaja ADA TADEA. Wagombea hawa wameleta fomu zao. Vyama vilivyokuwa vimechukua fomu za kwa niaba ya uteuzi vilikuwa ni 17, lakini hadi tunamaliza jioni hii vyama 15 tu ndio vimeweza kuteuliwa, na kati ya hivyo chama kimoja cha CCK hakikuweza kuwa na kufikisha masharti ambayo yalikuwa yanatakiwa kwa ajili ya uteuzi, lakini chama cha NLD wao hawakufika. Kwa hiyo vyama 15 kati ya 17 walikuwa wamechukua fomu vyenyewe vimeteuliwa, lakini kuna vyama viwili, chama cha TLP na chama cha UDP, wao nao wameshiriki kwenye zoezi hili, kwa maana kwamba wao wameshiriki kwa demokrasia, kwamba wanamuunga mkono mgombea wa kiti cha urais na makamu wa rais kupitia tiketi ya CCM.
na namna mchakato ulivyokwenda. Mlitarajia mchakato ungefika mida mirefu mpaka mida ya saa 2 hii ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndio kimekuwa cha mwisho kwenye zoezi lenu mliokuwa mnalifanya?
Hatukutarajia kwa sababu wakati wagombea wanachukua fomu tuliwashauri, tuliwaelekeza kwamba waende kutafuta wadhamini kwenye majimbo, lakini wakifika kwenye majimbo ingeliturahisishia kazi sisi kwa watendaji wetu wa ngazi za jimbo kuweza kuangalia yale majina, kukagua na kuweka saini, lakini chama cha Chadema wao kuweza kufanya hivyo, na wamefika hapa na wadhamini 200 kwa sababu uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais na makamu wa rais ni makao makuu ya tume, then imebidi tume ipate kazi ya kuingia kwenye daftari na kuanza kupekua, na ndio maana imechukua muda mrefu sana.
Hatua inayofuata sasa bila shaka ni kampeni, lakini kabla ya hapo kunakuwa na nafasi ya vyama wagombea kuweka pingamizi dhidi ya wagombea wengine. Nafasi hiyo iko vipi mpaka hivi tunavyozungumza hivi sasa,
Nafasi hiyo ya kuweka mapingamizi imeanza leo saa 10 mpaka kesho saa 10, na ndipo wanapoweza kuweka mapingamizi, lakini si kila mtu anaweza kuweka pingamizi, bali mgombea anaweza kuweka pingamizi, mkurugenzi wa uchaguzi anaweza kuweka pingamizi, mwanasheria mkuu anaweza kuweka pingamizi na watu wengine, lakini si kila mtu.
na ni yepi anazingatiwa kwenye kuweka pingamizi dhidi ya mgombea?
Kama hakutimiza masharti yaliyowekwa na tume. Kwa mfano kama ulivyokuwa ukisikia leo tulikuwa na masharti mengi. Kwa mfano kama mtu hakuweka dhamana ya shilingi milioni 1, ikiwa kama hakuweka hiyo na hana stakabadhi, anaweza akawekewa dhamana. Au kama mgombea akiwa hajafikisha wadhamini 200 kwa kila mkoa au 2000 kwa ujumla wake, anaweza akawekewa dhamana. Lakini kama mgombea urais si raia wa Tanzania, anaweza akawekewa dhamana na mambo mengine.
Tunaona sasa ni rasmi kwa mujibu wa ratiba yenu, kampeni zinapaswa kuanza tarehe 26 siku ya kesho. Ni kwa kiasi gani mmejipanga kuratibu zoezi hili la kampeni na yepi ambayo vyama vya siasa vinapaswa kuzingatia?
Vyama vya siasa sasa wakati umefika, kuanzia kesho maadili ya uchaguzi mkuu kwa ajili ya rais, wabunge na madiwani yataanza kufanya kazi kuanzia kesho na kuendelea mpaka tarehe 27 mwezi wa 10, na baadaye kama kutakuja kuwa na chaguzi ndogo. Kwa hiyo tunachowasihi ni kwamba wadau wote watatu wajaribu kusoma kitabu kile cha maadili na kukifuata ili kusiwe na vurugu nyingi mitaani, na kwamba sasa ukienda kinyume maadili yale ni sheria, utachukuliwa hatua. Na tayari vyama vinavyoshiriki ambavyo vimeleta majina na vimeteuliwa tayari walishashiriki kuandaa ratiba za uchaguzi, ratiba za kampeni. Kwa hiyo hizo ratiba zitaanza kuanzia kesho kwa chama chote. Kama ratiba tayari tutakapokuwa na consolidated ratiba tutamkabidhi IGP kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wakati wa kampeni na vyama viheshimiane, wasiingiliane.
Na nikikurejesha nyuma kidogo hapo, uligusia namna ambavyo NLD hawajarejesha fomu. Pengine mna taarifa mpaka hivi sasa kwamba ni kwa nini hawajafika kwenye ofisi zenu?
Taarifa tuliyokuwa nayo ni kwamba hawakuweza kupata wadhamini, hawakuweza kupata fursa ya kwenda kutafuta wadhamini kwa sababu kwanza mkutano wao ulichelewa. Lakini pia wamekuwa na, nadhani ilikuwa changamoto ya kupata wadhamini, na hiyo ikapelekea kwamba hawakuweza kulipa pia dhamana ya shilingi milioni 1.
Tukihitimisha mazungumzo yetu, Dakta, pengine zoezi kama hili lilikuwa linaendelea kwenye maeneo mbalimbali kwa ngazi ya udiwani na ubunge. Mambo yalivyokwenda huko, ripoti mlizozipata mpaka hivi sasa, pengine
Kama unavyojua tangu asubuhi niko hapa na mimi nilikuwa katibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini nimepata taarifa kwamba mambo kwa asilimia kubwa yamekwenda vizuri.
kulikuwa na vuguvugu hivi, watu wakihofia fujo za hapa na pale. Hayo pia hamjapata malalamiko ya namna hiyo?
Sijapata malalamiko zaidi ya lalamiko moja la Misungwi ambalo nimelisikia, lakini nalo nimelisikia upande mmoja kwamba kuna mgombea mmoja wa Chadema alifika akaekti kama amenyang'anywa fomu na akaanza kupiga makelele, lakini baadaye walipokuja kumbana akakutwa anazo zile fomu na baadaye yake akaamua kukimbia. Kwa hiyo sikuweza kuendelea kusikiliza ya nje kwa sababu nilikuwa nimejikita kuhakikisha kwamba tunafanya uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais, huku nikijua dhahiri kwamba tunao wawakilishi kwenye ngazi za jimbo na ngazi za kata. Kwa hiyo kama kuna changamoto zimejitokeza zitashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za uchaguzi.
Nikushukuru sana Dakta kwa kushiriki nasi kwenye TBC Aridhio.
Asante sana.
Naam, ni Dr. Wilson Mahera Charles, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambaye alikuwa anatupa mrejesho wa namna ambavyo zoezi hili limeendeshwa la urejeshaji fomu kwa wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa, lakini vile vile namna uteuzi wa wagombea ulivyofanyika. Ikumbukwe vyama 17 vilishiriki kwenye zoezi la kuchukua fomu, lakini vyama 16 vimerejesha fomu hizo, huku vyama 15 pekee vikiwa vimeteuliwa na kimoja pekee kikiwa kimeshindwa kwa wagombea wake kushindwa kupita kwenye mchakato huo. Basi tunakuwa hatuna la ziada kutokea hapa kwenye makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo tulikita kambi tangu majira ya saa 2 za asubuhi kukuletea mubashara mambo yote yaliyokuwa yanajiri hapa. Kwa niaba ya mpiga picha Shaban Kwaka, mwongozaji wa matangazo Jacob Mani, lakini fundi mitambo akiwa ni Flavius Flument, dereva aliyotufikisha hapa ni Ngani Livanu Hamidu. Mimi ni Asheri Thomas, utazamaji mwema wa Aridhio, amani iwe nawe.
Asante sana Asheri Thomas, kongole kwa timu nzima pia TBC iliyohakikisha matangazo haya yanamfikia Mtanzania tangu asubuhi hadi hapa mnapofunga jamvi lenu la kihabari. Tuendelee na Aridhio. Maandamano yanaendelea katika jimbo la Wisconsin nchini Marekani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.